Okay, hii ni exclusive interview kutokea Temeke bana. Tumekutana na Dazai. I mean kwamba ukiona tu hii sura anakwambia hii sura namba ngapi dada?
Hii namba 1. Hii namba 1 Kiswahili.
Sio ile sura namba 11.
Au sio? 11 nafikiri wanaifahamu vizuri tu.
Yeah. Okay. Leo tumetoka kushuhudia kwamba ukija kuzindua saluni ya kike ambayo hapa maeneo ya Temeke inaitwa TMK Sweetheart Beauty Salon eh?
Sweet Art Beauty Salon.
Bana Dazai, tumekuzoea kwamba una maneno fulani hivi ya shombo, wenyewe wanasema. Mimi na imani ndo anakupa hela hapa mjini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Wazalamo tunakwambia mbuli kumlomo. Ndio inanipa lishe na familia yangu.
Nini?
Mbuli kumlomo.
Ikiwa na maana gani?
Wazalamu wanaijua hiyo.
Bana, huyu ni Dazai bana. Dazai, nina maswali tu kadhaa ambayo sasa hivi kuna vitu vina trendi vina trendi sana.
Ndio.
Nikitaka kujua kwanza wewe ni timu gani?
Mimi Yanga damu.
Ina maana leo siku ya mwananchi.
Mimi Yanga. Yaani leo utachimbika maana nimetoa dau mimi na mtu laki kwa laki. Akishinda yeye,
Ina maana yeye anashabikia Mwarabu.
kifungwa yeye anamshinda Mwarabu. Kwa hiyo nikamwambia yeye, anasema Mwarabu anapoamba kama Mwarabu atafunga mimi nakupa laki. Naye kasema kama Yanga tutafunga. Tutafunga sio kama atanipa laki, sasa ataumbuka.
Ataumbuka. Ukuchukua kwenye kausha damu lakini.
Ah, wapi? Mimi napata pesa kutokana na mdomo wangu. Sidhulumu hela ya mtu. Situmie hela mwanaume mjini mimi. Natumia hela yangu mwenyewe. Sitaki hela manyanyaso.
Jamani, unamsikia Dazai anapokuambia hataki hela za manyanyaso, hataki hela ya mwanaume bana.
Unapohela kula bibi haifai. Mwanamume anakupa 10,000 anataka kuku mzima inahusu.
Eh?
Na bajeti hizi sasa hivi hali imekuwa ngumu, sitaki tabu kama ile.
Yeah. Unawaambiaje ambao wanachukua kausha damu hapo inaishia tu kwenye vigodoro na nini, wa mwisho siku wanakuja kubebewa vitu vyao vya ndani?
Wabadilike. Unakuwaje mwanamke unachukua pesa ya mkopo enda kuingiza kwenye shughuli? Inakuwaje mwanamke wa mjini unachukua pesa ya mtu? Maana ile ni ya mtu. So yule sio mjinga kaja kugawa watu mikopo na ndugu zake vijijini.
Yes.
Hakuna shida kwa ndugu zake akatumia. Kwa hiyo ina maana kaja kutusaidia. Kwa nini ukaiteketeza bila sababu? Chukua hela ya mkopo kafanya biashara. Wanawake mbona wana biashara? Kuna masaruni, kuna magenge, kuna maduka ya nguo, watu wanauza madira, sasa hivi shughuli nyingi.
Yeah.
Fungua mwanamke mjini, uza. Usitafute kudhalilika. Tena sasa hivi kuna wanawake wanachukua mikopo waambie wanaume zao. Tena mtu kaolewa ndoa mbichi, ashangoja vitu vimetunzwa na kuchukua mkopo wa milioni 2, anakuja kunyang'anya vitu. Jamani, mnaachika huku mnalia, watu wanalia, watu wanazimia. Kila siku mjumbe anakusanya mijitu anaingiza ndani kwa ajili ya kuipepea.
Ni aibu.
Kwa hiyo jamani, tuache mambo haya. Tubadilikeni wanawake, sisi ndio tunaongoza mikopo mjini. Yaani mwanamume akija kutoa kesi, mwanamke ana mikopo karibu 6. Kausha damu, chupi mkononi, sijui lobali, yelo, yani ile ukae nyumbani kwako kwa raha, wewe kuta unaishika shingo unawaza, Mungu mimi utasema hiyo sio lobali.
Yellow bali ndio ikoje?
Unajitia lobali mwenyewe.
Na hii kausha damu.
Hiyo kausha damu ndo kila siku mwenyewe atakarejesho lake. Jiulize unaumwa, sijui umefanya, yani wewe yani ndo utaitoa, ndio maana tukaita kausha damu. Maana inakausha kweli watu damu, pressure haziishi, watu kudondoka kuwaishi.
Bana, huyo ni Dazai anakwambia kausha damu, umeisikia maana yake leo. So wewe mtoto wa kishua, ambao tunasema watoto wa kishua mjui kausha damu. Leo umeipata maana ya kausha damu Dazai. Ukiashiriana na Dazai tumemfahamu Instagram. Dazai maisha yake yakoje na watu?
Mimi maisha yangu ya kawaida ya uswahilini, maisha yangu kama unavyotuona tunaposikia shughuli tunakwenda, niko vizuri, sijagombana na mtu.
Ndio.
Labda mtu anianze na nianze kweli. Na maisha yangu huwa sipendi karaha, sipendi uongo. Yaani unitishie jambo sijalifanya, roho yangu inaniuma mpaka usingizi sipati. Naweza usiku mzima nakakaa kitako na kufikiria wewe pakuche. Kwa hiyo sipendi maisha hayo, ila naishi vizuri na majirani zangu, tunacheka, tunafurahi, shughuli yake yangu, maisha ndio hivyo yanavyokwenda.
Dazai umeolewa?
Kwa kweli nimeolewa, ila nimeolewa ndoa ya kimya kimya.
Hawakusumbui Instagram?
Wengi sana. Tena sana.
Mimi nataka leo waisikie, iwaguse kwanza.
Wananisumbua, na mtu anapokusumbua binadamu, wanawake kusema kweli nimeolewa inakuwa ngumu sana. Kwa sababu utaambia wangapi? Kila mtu nakutaka. Wewe unanitaka mimi?
Wewe unamtongoza mtu tayari utume mwezi mzima unamtongoza mtu, mia yako nyekundu, kaza kutuma message tu za nini? Ndio mnapochokaga.
Ina maana waanze kutuma hela kwanza.
Umemtaka mtu DM, bwana 200,000, 300,000. Lakini wewe kazi ya maneno tu matupu, habari mke mimi umeniolea wapi? Kwa mimi ndio kinachonichosha watu wa Instagram.
Okay, unazikaribishaje endorsement zinazoweza kuingia ama mtu anahitaji kumpata Dazai afanyaje ili aweze kumfikia Dazai?
Mimi unakuja Instagram yangu Zai Kijiwe Nongwa number 1. Unakuja DM, mtu mwenye kero yake. Unajua kuna watu wanaishi Uswahilini wana kero. Kwa hiyo njoo DM nielekeze kero zako. Mwanamke mwenzio kakufanyia hivi, baba mwanaume, kwa maana sasa hivi wanaume mara kero nyingi anazipata kwa wakina baba, wanaume, wanawake tunapenda kununa nuna. Yaani kitu kidogo mwanamke unajinunisha mpaka mume hana raha.
No?
Mume karudi nyumbani basi kosa moja unabeba makosa karibu 20. Akichukuliwa anakimbia kwa mganga. Jamani tuwe na roho za kaba. Mwanamume anakukera, jitahidi kumuonesha furaha, mweke chini, mwambie ukweli, lakini umwambie una kazi ya kuvimbisha mdomo kama kula vitumbua vya moto. Kwa sio vizuri jamani. Tupunguze hasira hasira za hapa na pale, na hasira zinatokana na mikopo. Unadai mikopo yako ya kumnunulia mtoto mwenzako kisilani, si na nini? Jamani, sio vizuri, tutapoteza wanaume. Kwa hiyo ndio hilo.
Na hao wanaosema Dazai anajidai, ana nini?
Mimi huwa sijidai. Na kweli wapo wanaongea. Tena sio Uswahilini kwetu. Mimi kuna watu wanaambia wanajidai, kuna wengine tuone si mimi na mimi, yani mtu ananizungumzia mabaya mimi simsikilizi. Mimi nasikiza wadau wangu wa Instagram. Kwa sababu wao ndio wamenipa ugali mimi.
Ndio.
Wao ndio wamefanya mimi niwe Zai. Na wao wananikubali. Wanakuja wenyewe DM, bwana Kijiwe Nongwa, mbona tujasikia madongo nini? Mimi naambia sina shida, mimi natoa. Kuna message zinakuja za watu, Kijiwe Nongwa, mawe ni nyumba tunyanyasa, mimi natandika mawe ni nyumba. Sijui mume wangu, mimi natandika mume. Yaani niko hivyo. Kwa hiyo wana enjoy kwamba kuna maisha fulani ya Uswahili kuna watu hawajui. Ndio maana sasa mimi na watu hadi nje. Yaani kuna mtu leo yuko Ulaya, Marekani, lakini Mswahili anamisi vitu vya Kiswahili. Kwa hiyo akisikia Kijiwe Nongwa ngamba Uswahili ba ugali si visambu, watoto wa Uswahilini shuleni hawaoge, wana uso tu, mtu anakwenda shule.
Yes.
Wakati mtoto wa uzunguni asubuhi akiamshwa na mfanyakazi anaelekezwa bafuni. Mtoto wa Uswahili kumekea ndoo maji anatia kidole anakanywa, baridi anaosha uso tu. Anaondoka shule na kawaida. Kwa mtu anavisikia hivi vitu anacheka anafurahi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo na mimi yani kikubwa nawashukuru sana wadau wangu. Mtu anayekaa na kuniombea mabaya mimi hata yani mimi sina habari.
Huna habari naye.
Sina habari.
Okay. Kabisa Dazai. Sasa Dazai, baadhi ya watu ambao ni famous kama wewe washaingia kwenye tasnia nyingi sasa hivi. Watu hakuna wanakudm kutaka uingie kwenye tasnia zao.
Wengi nishafanya, huwa nafanya hadi movie.
Yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nilishawahi kuitwa kwenye movie moja nikafanya. Kwa hiyo unajua kama anavyosema, kila mtu na upeo wake wa kumwangalia mtu.
Ndio.
Kila mtu na upendo wake wa kumwangalia mtu.
Ndio.
Sio wote wanapenda niwe Zai.
Ndio.
Kuna mwingine wake hapendi.
Yeah.
Unaelewa? Lakini kuna watu wanapenda.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea nimeitwa nafanya kazi.
Okay. Hakuna mikataba migumu inayokubana.
Mikataba ipo, hakuna kitu ambacho hakina ugumu.
Yeah.
Si unanielewa eh?
Yes.
Mikataba nakutana nao sometime unafanya mkataba na mtu mwisho wa kumalizana kwa mtihani. Yaani ni hivyo. Kwa kuna kuwa na usumbufu hapa na pale.
Ina maana na wewe mtoto wa Uswahilini ushawahi kusumbuliwa, yaani kutapeliwa au umefanya kazi?
Sijatapeliwa, nasumbuliwa kwa sababu mimi unaponiletea habari za kuniletea mimi kwanza naheshimu mtu.
Yes.
Na kama naheshimu mtu, wewe unapotaka kunivunjia heshima mimi, mimi naongea. Mimi kukeka hadharani kwamba fulani kanidhulumu haki yangu sio ni shida. Yaani kukutaja jina sijali kama una hela, sijali wewe ni nani, mimi nalilia haki yangu.
Yeah. Yes.
Kama kuna sheria mtu ya kudhulumiwa akataja hadharani akamatwe, basi nitakamatwa mimi. Kwa hiyo mimi waga, yaani mtu anaponisumbua namuangalia mara mbili mbili.
Yes.
Na ndio maana kama uliona ile mada ya mbwa, tulidhulumiwa mbwa wetu. Mimi niliongea hadharani namtaka mbwa wetu. Sijui kuna mwanasheria, si kuna nani. Yaani mtu anakudhulumu kwa kutegemea mwanasheria Lakini akae akijua kwamba na sisi, mimi siwezi kufanya kazi bila mwanasheria.
Mwanasheria, yes. Yeah.
Yaani lazima kazi zetu uwe na mwanasheria.
Yes.
Imekosa na wanasheria hadi Easter.
Yeah.
Watu wanakuja DM. Bwana zee, mimi mwanasheria, nani anakusumbua? Kwa hiyo sasa siwezi wewe ukanidhulumu nikaogopa kutoa sauti yangu. Kwa hiyo usumbufu upo. Mtu anakubaliana na kazi mnafanya.
Ila ilobakia mara njoo Jumamosi, Jumatatu, lakini ndo changamoto za kazi. Ila namuomba Mwenyezi Mungu sije kubahatika kudhulumiwa.
Yes. Okay, neno moja kwa mashabiki wako.
Neno moja kwa mashabiki wangu, kwanza nawapendeni. Mimi mwenzako mashabiki wangu kuna ambao utakuta Kijiwe Nongwa sura kaa nyani, sio mimi napenda. Na mimi nikijisikia na wachamba wanacheka ni na maisha fulani na wadau wangu wa Insta. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, naomba mnisupport, mzidi kunifollow. Yaani mnifollow maana nyinyi ndio mnanifanya mimi nasimama kwa Zai. Ina maana mimi nikiona mambo yaeleweka na mimi napooza. Mimi nakuja moto kama nyinyi mnavyokuja moto. Kwa hiyo naomba tu sana mzidi kunifollow kama nilivyosema, mtu mwenye tatizo lake aje DM, mimi naongea mimi, yani hata kama yuko mbali anahitaji za kijongo atakauje uswahilini kwetu. Tuna jambo letu jamani, mnaruhusiwa. Njoo DM, mimi nakuja mpaka mtaani kwako, tunafanya mambo yetu, mambo yanakwenda. Kama una kama sasa hivi tuna kufunda wali.
Au unafanya hiyo?
Mwali wako mimi nimefundwa. Mimi sikutaka shughuli ya watu. Sikutaka shughuli kwa sababu mwanamume nimeishi naye zaidi ya mume.
Yeah.
Unajua wanawake wa uswahilini wavumilivu. Unaweza kuishi na mwanamume hata miaka 15 hata hujaolewa. Tunavumilia. Lakini tunapoachana ajijua mimi ni mkeo.
Ndio.
Sihitaji udi uende mbinguni. Mimi ushakaa na wewe, ushanipotezea muda, ushanibutiza, uso ushanishuka.
Yeah.
Kwa hiyo ni mume wangu, utaki usitaki.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunapitia ya uswahilini ni mazuri. Unajua mambo ya kizungu, asijua kufunda mwali, sijui nini, chukua fagio la plastiki, hamna. Unatakiwa mtu umfundishe vitu vya ndani, eh? Sasa hivi watu waheshimu waume zao kutokana na simu. Mtu anachezea simu, hana muda na mume. Yaani mtu yuko hivi tu. Chakula kile, yani mambo yashapitwa na wakati. Mume ana nafasi yake, simu ina nafasi yake.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe makini sana hivyo. Kwa hiyo tuwe makini na waume zetu, tujali waume zetu wale wanaolewa wapya, tukue tuwape yale mambo ya kujua mume ni nani. So unamfunda mwali, wewe ni nyumbani kwako, kapike ugali na mume wako, mheshimu mkweo, mheshimu nini? Maneno kibao. Akitoka pale anafuata mengine hujamwambia.
Yes.
Kaja mwingine hajazoea, mtu kaolewa kila siku anapika chakula nusu. Leo namletea kundi la watu 30 atapika.
Apiki.
Kwa hiyo yote watu waambiwe wali.
Yes.
Kwamba jamani, sio nusu tu, kuna kilo 1, kuna kilo 2. Kwa hiyo ndio hilo. Kwa nawapenda sana na Easter, tena nawatamani sana siku moja. Yaani nilikuwa natamani hata kila mdau awe anatoa shida yake, mimi naitoa.
Yes.
Napenda sana.
Wewe ndio msemaji wao wa kitaa.
Mimi ndio msemaji wao wa kitaani, ujumbe unakuja kwangu mimi ndio nakimbiza.
Okay.
Wakina baba wananijua.
Bana, huyo ni Dazai bana wa Kijiwe Nongwa bana. Huyo ukitaka kumfollow Instagram msearch Dazai Kijiwe Nongwa, Unaweza ukampata huko na shida yako, kero yako, matatizo yako, unadaiwa, sijui anadai sana, we mwambie, anaweza kukusemelea.
Number one.
Call me A1 Media. So thanks for your time. Bye bye.